Na ndio maana siku ya Kiyama kufaulu kupo kwa aina tatu. Kuna alfawzul mubin, kuna alfawzul kabir na kuna alfawzul adhim. Kote huku kuna aina mwanadamu kufuzu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah akasema faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faza wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Yule ambaye atakayeepushwa na adhabu ya moto, ina maana alipata division 1 haingii ndani ya moto huyo. Yule ambaye atakayeepushwa na adhabu ya moto alipata division 2 huyo akakimbia moto. Kwa hiyo huyo kuna alfawzul adhim ni wa division 1. Umeelewana Waislamu? Alafu kuna huyu mtu kuna alfawzul kabir, huyo wa division 2. Alafu kuna alfawzul mubin, yule ambaye aliyefuzu kwa dhahiri, peponi hajaingia wala wapi, lakini Mungu anamwambia wewe wamtazu al-yawma ayuhal mujrimun, kwamba nyewe waovu kaeni huku na huyu mwenzenu kafaulu, lakini kufaulu kwake huyu amefaulu kuliko kuwa kunini kwa wazi, lakini huyu ataingizwa ndani ya pepo na Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Umeelewana? Alafu na yule wa form 4 ni wale ashabu al-araf ambao wale watakuwa kati ya pepo na moto hawajui watakwenda wapi mpaka pale atakapokuja uombezi wa Mtume Muhammad waombee ili waweze kuipata pepo ya Allah. Allahumma ja'alna minhum ya rabbal alamin. Alafu kuna division 4. Division 4 ndio wale ambao Mwenyezi Mungu anawaambia wamtazu yawma ayuhal mujrimun, nyinyi ni waovu leo, basi jitengeni mbali na hawa wema, na nyinyi leo adhabu yenu itakwenda kuingia ndani ya moto wa nini? Ndani ya moto wa Jahannam. Waislamu tumeelewana? Kwa hiyo mwanafunzi anafanya mtihani, mwalimu anampa nini? Anampa muda wa kufanya mtihani, lakini majibu mwalimu amekupa? Mwalimu hajakupa. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu anataka kuona na matendo mazuri. Mwenyezi Mungu amekupa mtihani na mfano wake ni mtihani wako mwanadamu duniani. Fanya mtihani hapa duniani, masha Allah, alhamdulillah. Mtihani wa form 4, mwalimu anakupa muda, mtihani huu ni masaa mawili na nini na nusu. Lakini baada ya hapo mwalimu majibu anafanya nini? Hajakupa. Lakini mtihani wake Mwenyezi Mungu, majibu Mungu yote yamekupa, lakini muda wa kufanya mtihani Mwenyezi Mungu ameuficha. Subhanallah. Masha tumeelewana zote? Mwenyezi Mungu muda wa kufanya nini? Majibu amefanya nini? Majibu Mwenyezi Mungu amekupa. Jibu la kwanza Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ni wewe kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jibu la pili Mwenyezi Mungu anasemaje? Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna ala anfusina ya Rabb. Mwenyezi Mungu alipochukua ahadi, ahadi yenyewe ni ipi? An na'budu Allah subhanahu wa ta'ala wa la nushriku bihi shay'an, ni kuabudu Mwenyezi Mungu na wala Mwenyezi Mungu tusimfanyie mshiriki katika nini? Katika masala yake ya kiibada. Kwa jambo la ibada maanake ni majibu amekupa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini muda wa kufanya ibada hiyo Mungu amekupa? Mwenyezi Mungu hajafanya nini? Mwenyezi Mungu hajakupa. Imam Shafi rahimahullah anasema wa kam min sahihi mata min ghairi ilm wa kam min saqimi aasha hina min ad-dahr. Mwangapi unawajua wewe wenye afya wamekufa bila kuwa na maradhi, na wale wenye maradhi mpaka leo waendelea kupeta, bado wanatembea wapi? Barabarani. Lakini wale waliokuwa mabonsa, waliokuwa na nguvu, anaingia barabarani na gongwa na gari, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ni kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa majibu unayajua kabisa, majibu yenyewe na kujitathmini na kujua malengo yako wewe mwanadamu ni yapi katika haya maisha duniani. Huu ni utangulizi katika mada yetu ambayo tuliisoma nadhani wiki tatu zilizopita, lakini inshallah tumeweka mulhas ili tujue madkhal, kujua kwamba tunaingia katika mada aina gani. Mmoja katika wanafunzi wa shekhe mmoja alimwendea shekhe wake akamwambia, Sheikh, ewe shekhe wangu, uridu an arifa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kijana huyu anamwambia nani? Shekhe wake. Shekhe wangu, mimi nataka nimjue Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Jambo la kumjua nani? Mwenyezi Mungu si jambo dogo hilo Waislamu. Hapa ndipo tunajua nini maana ya wakati. Yani anna hadha tilmidh, kwamba huyu mwanafunzi dhahaba ila shaykhihi, mwanafunzi huyu ameenda kwa shekhe wake, faqala ya shaykhi, ewe shekhe wangu, uridu an a'rifa Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nataka nimjue Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Unaona? Yani kijana muuliza nani? Shekhe wake anataka kumjua nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona shekhe? Hatujaenda mbele, turejee kwenye tafsiri ya aya hiyo, ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mashekhe wengi sana, sisi si mashekhe waliokuwa wakubwa wanafasiri tafsiri, wanasema kwamba Mwenyezi Mungu hakutuumba au Mwenyezi Mungu hakuumba majini wala binadamu isipokuwa ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni tafsiri sahihi.